Sasa Elon Musk anasemaje? Ati USAID ni criminal organization na anasema ati inafaa kugenya. Sasa unajua time yenye Trump aliapishangwa, kitu ya kwanza yenye alifanyanga ilikuwanga kuban hizo shughuli za USAID juu alikuwa anasema that hazialign na kitu yenye US inadai at the moment, like hizo vitu haziko fiti. So yeye akasema for the next 90 days amezichuja, lakini kuna mapart zingine zilibaki kama kusupply watu wa military pande za Israel na pande pia wengine pande za Egypt, but achana hiyo part, sio important. Kitu kama 3 days ago sasa watu wa Musk, unajua sasa Trump alipatianga Musk mboka ya Doge, hiyo inaitangwa sijui Department of Government Efficiency. Sasa Musk alikuwa ametuma watu wake wawili waende huko hivyo kwa maofisi za watu wa USAID. Vile walifika huko hivyo, usikisa ili walienda mazee wakachambua chambua information hapo ingine genje yenye sasa inafanya Musk anakuja anasema hiyo ni criminal organization. Then unasikia sasa vile hawa watu walienda huko hivyo wakafika, hawa watu wa Doge, hawa watu wa Musk, usikii sasa au hawa watu wa USAID walikataa waingie huko hivyo kwa hizo ofisi. Unacheki? As in walikataa access, waliingia kwa ofisi but walikataa access ofisi zingine huko hivyo kwa hiyo mtaa. So ngori inakujia wapi penye ni nini inaweza kuwa inafanya wakatae ase ikujia ati waingie ati maroom zingine, eh? Like confidentiality inatoka wapi kama tu kazi yao ni government efficiency? Like government efficiency na USAID ni ya serikali, si inafaa kunini? But sasa reason nasema iko na mixed reactions ni juu kuna watu wako zile za ati country kama US ikiacha kukwanga inapatia watu hizo maforeign hizo kusaidia wase hizo maforeign aid, ati ita lose ile relevance yake, like ita lose ile place yake, ile global influence, unacheki. Then pia ikidu hivyo itapatia country kama China sasa advantage ya kukuja ile sasa ipite, like in terms of sasa hiyo influence yenye tunaongelelea sasa. Mazee wa na hope after hizo siku 90, after hizo siku 90 ase wata review mazee na wairudishe, but sidhani hata watairudisha, lakini hata ni vizuri wakose kuirudisha, ndio watu walearn kujitegemea, like nchi zilearn kujitegemea na ile pesa yenye wako nazo. Unajua hizi mainchi si ati hata zinakuanga zimesota. Hizi mainchi kitu inawasumbuanga inakuanga ni leadership na vitu kama hizo. Na mimi naona hata reason yenye US iko mbali in terms of vitu kama systems kuwork ni juu ase wako na miaka mingi. Unachiki mtu kama Trump unasikia sijui ni president wa 40 ngapi, alafu sisi Kenya tuko na president tu ndio tuko president wa tano. Sasa unaona kidogo inaweza kuwa ni ngori kunini. But sasa unaona the more kama sisi tuko president wa tano tukiendanga hivyo wa sita as tuna approach au na huko hivyo 40s penye US wako, the more tunaendelea kupata watu wabaya, watu wabaya, watu wabaya, watu wabaya. The more ile siku tutapata mtu mzuri ata have kuwa na kazi mingi ya kufanya. So sijui ni tupate mtu mzuri haraka ama ni aje, ama ni mwenye yako akuwe mzuri ndio kusikue na Elon Musk. Eh? Wanataka nchi zikuwe maskini. Wachani hiyo part sio important.